Twende pamoja na Shafii the Don katika kumfahamu shetani mchanja chale za kichawi. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Bila shaka umewahi kuamka asubuhi na kukuta umechanjwa chale sehemu mbalimbali za mwili wako. Achilia mbali kunyolewa nywele. Najua nywele umenyolewa sana tu, lakini unachukulia poa. Sasa anayefanya kazi hiyo ya kuchanja chale ni Sheketu. Wachawi wanamkubali sana maana teknolojia yake ni noma. Ukimwona Sheketu muogope kama cha kubimbi. Ndo swaga za leo. Kazi ya zile chale ni kukuconnect wewe na wachawi, anasema Shafii the Don wa Mwanza. Ukisha chanjwa tu kwisha habari yako. Wachawi watakuona popote ulipo. Chochote unachofanya, unafanya na nani, kwa malengo gani, fulu kukufuatilia ili wakule nyama yako, kwa sababu kazi ya mchawi ni kuua na kuharibu. Unahitaji waganga na waganguzi kufuta hizo chale, hasa kama Ukristo wako ni wa kubipu na Uislamu wa kudonoa. Wahenga walipoimba mchawi na mlozi ni watu wa kuchoma, usidhani walikuwa wanatumbuiza walevi. La hasha, wanaojua muziki wa chale za kichawi. Ukinaswa tu basi lazima kuchezeshe kwa ito hata kama hujui step. Unapigika mwanzo mwezi mpaka mwisho mwezi, na wakati unapata pesa nyingi tu bro, zinaliwa na warembo, wanakuita sukari. Kuna warembo wengine ni majambazi hatari. Unakutana naye tu siku ya kwanza, anakupiga mzinga wa gesi imeisha, kodi ya nyumba imeisha, bili ya umeme imeisha, bili ya maji pia imeisha. Mara mama yake anaumwa, ana hamu ya kula kuku utadhani mwewe. Sasa huyo ni mrembo au machinjioni? Halafu Shafii akikwambia tulia kupe shule kuhusu ulimwengu wa giza, unaisha kutukana kwamba ni ushirikina. Na wakati imani yako yenyewe imelegea kiasi kwamba hakuna jaribu umewahi kulishinda. Hivi kuna ushirikina zaidi ya kutuma na za kutolea, na wakati pesa umeipata kwa tabu? Na kushauri umsikilize Shafii tu bro. Shafii anasema Sheketu anaishi makaburini, pangoni, jalalani, chooni, katika mahame na njia panda. Ndio maana wazee wa zamani walikataza kutupa takataka jalalani usiku, maana unaweza kumtupia Sheketu ukapata matatizo makubwa. Lakini pia walitukataza kusonta kidole kwenye kaburi asije akakuvaa. Sema wazee wa zamani walitoa maagizo bila kutoa sababu. Zamani waliwashauri wajawazito kutokula mayai ili wasije kuzaa watoto wasiokuwa na nywele, kwa sababu akili ni nywele. Wajinga wakasema wanaume walikuwa waroho. Kumbe walijua mama akila mayai mtoto atanenepa na hivyo kushindwa kujifungua. Na hawakuwa na teknolojia ya upasuaji. Ya kale ni dhahabu bro. Shafii anasema zipo sababu nyingi za kuchanja chale, lakini ametaja tano tu ili asikumalizie muda wako wa kuchati. Maana kuchati ndo kazi unayoimudu vizuri kwa sababu haichoshi na wala hailipi sana. Sababu ya kwanza, wachawi humchanja mtu ili naye awe mchawi kama wao, awasaidie katika kazi za kishenzi. Sasa basi, ukiona mara nyingi unaota upo na watu wengi, ujue kwisha habari yako. Umeisha andikwa katika kila kitabu cha wachawi. Very soon utaanza kuloga. Unakuwa na roho mbaya kiasi kwamba mume wa mtu akikatiza kwako unamnyonyoa haswa mpaka na sahau familia yake. Lakini pia Shafii anasema kuna maeneo ukipita utasikia watu wanakuita mchawi bila wewe kujijua, kumbe tayari wanakuona. Si unajua kuna teknolojia kuona wachawi eh? Bora tu usijue. Maana utakapowaona huko hutaamini macho yako. Utaishia kujisemea mwenyewe kama mwehu. Yaani katika kitu alichoweza Mungu ni kutuficha siri kama tumbo linavyoficha misosi uliyokula. Sababu ya pili, unapigwa chale ili utumike kama chombo cha usafiri. Unaitwa farasi. Ikifika usiku tu unaingia kazini. Shafii anasema ukiwa unaota mara kwa mara unakimbia kwa kasi sana, na asubuhi unakuwa mzito sana kuamka, jua kwisha habari yako. Kuna mwanafunzi mara nyingi aliamka saa 10 jioni, wenzake walishamaliza vipindi. Aliombewa sana lakini hola. Waulize waliosoma Sauti Songea, watakusimulia huo mkasa. Sio tukio la kubumba, ni kweli kabisa. Dunia ina mambo, mama chanja. Oho, shauri zako. Halafu Shafii anasema ukiwa mkaidi kufanya kazi waliokuitia, wanaweza kukupiga ganzi miguuni ili usitembee vizuri.
Lakini hii haina maana kila mwenye ganzi miguuni alikaidi agizo la wachawi. Sababu ya tatu, watu hupigwa chale ili wawe misukule. Warundi wanaita inchundenge. Mara nyingi watu hawa hufa ghafla au kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Sisi tunawaita misukule, lakini wachawi huwaita watoto wema kwa sababu sio wakaidi. Hufanya chochote kwa bidii na maarifa wanapotumwa. Shafii anasema, ukiona unaota mara kwa mara unalima sana kama muha, unabeba kilo mzigo kama mnyamwezi, na kufanya kazi ngumu ngumu kama mfungwa, jikague chale mwilini. Unaamka asubuhi umechoka kweli, kumbe ulikuwa Sumbawanga kuvuna mahindi. Sababu ya nne, wakati mwingine wachawi hukuchanja ili wakupoteze tu kama ile ndege ya Malaysia. Ulikuwa na kazi nzuri wanakutimua bila sababu. Ulikuwa tajiri unafilisika ghafla. Ulikuwa na girlfriend anakupiga chini bila kosa. Waliokupenda wote wanakukimbia mazima. Uliowakopesha wote wanakulalia. Haya yanatokea kwa sababu hawakuoni. Sheketu kakuficha. Ulishapotezwa kitambo sana my bro. Kazini unakwenda, lakini unachokifanya hakionekani, unatimliwa. Upo lakini huonekani. Unakuwa kama yule mchekeshaji aliyeshiriki kwa siri katika shindano la kumtafuta mtu anayefanana na yeye. Akawa mshindi wa tatu, akashangaa, hapana cheza sheketu wewe. Sababu ya tano, wengine huchanjwa chale kama utambulisho. Hii hutokea sana kwa watoto wa wachawi. Lengo wapate heshima kuwa ni watoto wa mafundi. Ukiona umekwenda mahali, hujawahi kwenda hapo awali, na ukapokelewa vizuri na vibibi, tena kwa shangwe sana, hadi unajiuliza kulikoni hawa watu wananijua? Basi jua wewe ni mtoto wa wachawi na jiandae kupokea mikoba. Si unajua katika familia za kichawi, lazima mmoja aachiwe matunguli. Je, ni wewe? Fanya tathmini. Shafii anasema chale za kichawi mwilini mwako haziwezi kukuacha salama. Kwanza kabisa husababisha magonjwa kuharisha mara kwa mara kama bata, mimba kuharibika mara kwa mara bila sababu, na kila ukipima unapata majibu tofauti. Mara mfuko wa uzazi umeharibika, mara kizazi kimebinuka, na wakati kisayansi haiwezekani upate mimba kizazi kimebinuka. Mara utaambiwa una kansa kizazi, mara kizazi kimeoza, mara una uvimbe tumboni na kulishwa dawa tofauti na ugonjwa ulionao kama yule mshikaji aliyekula ARVs kwa miaka 10 na wakati hakuwa mwathirika. Lo. Lakini pia Shafii anasema, wakati mwingine unasumbuliwa na presha za mara kwa mara. Presha inapanda mpaka 300. Na wakati kisayansi mtu mwenye presha kama hiyo anatakiwa afe, lakini mwenzangu hufi na wala huna kiharusi. Unabaki na mawenge tu. Hiyo ndio furaha ya wachawi. Maradhi mengine ni kisukari, kansa, ini, na kila mgonjwa akitumia dawa za hospitali hapati nafuu. Na akienda kupima naambiwa hana tatizo na wakati anaumwa. Balaa lingine Shafii anasema chale hizo za kichawi humfanya mtu kuchukia tendo la ndoa na kujiona kama mtu akufa kufa tu. Wakina mama kupata maumivu sana wakati wa tendo la ndoa na kulichukia kabisa tendo hilo hadi mtu kutamani kuachika lakini anaogopa kusemwa. Yaani unakuwa mtu hasira tu na majibu ya kuudhi. Madhara mengine Shafii anasema ni kusikia vitu vinatembea mwili mzima, mwili kuwaka moto, kuwa muoga kupitiliza, kuwa na wasiwasi wakati wote kama anayesubiri majibu ya ukimwi. Utadhani kuugua ukimwi ni mwisho wa maisha. Lakini kuunguruma kama mashine ya kusaga. E bwana we, mgongo na kiuno kuuma kweli, meno kufa ganzi. Utadhani umetafuna malimao ya mzee Gwajima, kubanwa sana kifua, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi, na kutokwa damu nyingi sana au chache sana. Lengo ni kukuchanganya tu. Lakini kasheshe zaidi ni mtu kuota mindoto ya ajabu ajabu na ya kutisha. Mara mijoka imekuzingira au inakukimbiza. Mara unaota unakula minyama usiku wa manane na unatafuna kabisa kwa sauti. Mara uko makaburini. Mara umebeba jeneza. Mara unazikwa au kuota umekufa au unashona au unashonewa sanda. Wakati mwingine unaota umeua mtu na wewe unasubiri kunyongwa. Yaani ikifika usiku kwako ni heka heka kweli. Na wakati wenzako usiku ndo muda wa kuota ndoto zenye mafanikio, wewe unaota mauzauza. Usione mtu anakesha baa ukadhani anakimbia kelele za mke wake.
Wengine wanaogopa mindoto, wanateseka sana, acha tu. Halafu Shafii anasema ukiwa na chale hizi za kichawi, unakuwa mtu mwenye furaha sana pale unapokuwa kwenye matendo ya uasi, wizi na uzinzi. Ukisikia mtu anakuletea habari za Mungu aliye hai unasema kachanganyikiwa. Lakini iko hivyo siku zote. Kichaa naamini wazima ndo vichaa. Ni sawa na vile ukiona mtaani kwenu hakuna kichaa basi yawezekana wewe ndo kichaa mwenyewe. Mwisho kabisa Shafii anasema chale zote hizo zinaweza kufutika kabisa kwa njia ya maombi, damu ya Yesu, visomo na njia za kimila au ukuu wa Mwafrika. Lakini yeye anasema amebobea katika njia za asili ambazo watu wa Mungu wanaziita ushirikina kwa sababu walifundishwa hivyo na wazungu. Shafii anasema yeye ana uwezo wa kufuta chale hizo kwa kutumia miti, mimea, wanyama, maji na matunda yaliyoumbwa na Mungu. Kwa hiyo, kama umebaini kuna jamaa yako ana chale za kichawi, fanya haya. Chukua nazi, yai moja, majani ya msisimia na mchekea, kindu saba, jivu la jalalani, uchuje unga kisha kuangua nazi vizuri. Kisha andika jina la mtu unayemfungua mara saba kisha nuia. Kisha funga kindu zako vizuri, toboa nazi kisha weka kucha, mate, majina ya mgonjwa halafu ziba vizuri. Na mshumaa kumbuka, then changanya vyote katika kisado chenye maji ya kutosha, halafu mgonjwa aoge. Angalizo, za mbayuwayu changanya na za kwako, maana imeandikwa kazi ya shetani ni kuua, kuharibu na kuteketeza. Ili uwe salama lazima umshughulikie shetani. Lakini swali ni je, unamshughulikiaje shetani usiyemjua? Shafii anasema tatizo linalowasumbua watu wa Mungu ni kupigana na adui wasiyemjua kama Wasauzi wanavyowapiga Waafrika wenzao na wakati adui yao ni kaburu. Wanafunga na kuomba wakikemea jini makata na wakati adui yao ni jini sheketu. Lazima wapishane na gari la mshahara. Unajua ukiwa mjinga kila tatizo kwako utaliona ni msumari kwa sababu una nyundo. Ndiyo maana pamoja na kumcha Mungu kote umeendelea kuwa mtumwa wa dhambi. Ulevi wewe, kuchepuka wewe, wizi wewe, uongo wewe, utapeli pia unao, kutoa mimba wewe, kusengenya watu wewe, halafu unawaita wenzako washirikina. Hivi kuna ushirikina zaidi ya ulevi, uzinzi na usengenyaji? Asalamu alaikum. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Joseph Quartzy TV. Together, we make it better.